Hello guys, ni Millionaire Cap here. Kama kawaida leo tutaendelea na video fupi tu ambayo sitaongelea mambo mengi, sitaongelea vitu vingi, lakini hii ni kwa wale beginners ambao wanahitaji kujifunza trading na hawajui waanzie wapi. Katika session ya leo ningehitaji kuelewesha kitu ambacho kinaitwa inverted hammer. Hii ni moja kati ya patterns ambazo zinakuwa kwenye hizi candlestick tunazoziona hapa. Huwa kuna patterns ambazo kuna patterns nyingi tu, kadri tutakavyozidi kuendelea na kadri tutakavyozidi kuzielewesha na nitakapopata muda kuwasaidia katika free video kama hizi. Kwa hiyo leo naenda kusoma kitu ambacho kinajulikana kama inverted hammer, ama kitu kuna kitu au wanakiita kama rejection candle. Yeah, rejection candle ama inverted hammer, kitu kama hicho. Sasa naweza nikasema vipi, ikitokea umeona candlestick hii huwa ni kiashiria ambacho kinaonekana kama market itaenda kugeuza upande. Tuchukulie umeona candle hii maeneo ya hapa juu. Basi ikitokea umeona candle hii maeneo hapa juu inaashiria kwa market itaenda chini. Tuchukulie umeona candlestick sehemu hii ya chini, basi inaashiria kama market itaenda juu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambayo hii inajulikana kama inverted hammer ama unaweza kusema rejection candle. Sasa nadhani mpaka hapo tushaelewana kuwa hii candle ni aina gani. Ikitokea umeiona sehemu katika swings hizi high or low, inamaanisha kwamba market itaenda kugeuza upande. Ni moja kati ya kiashiria, lakini utakachofanya pale utasubiri kama baada ya candlestick mbili zitakazokuja kutokea, ukiona kama zinaenda katika ule upande ambao sisi tunatarajia itaenda, ndio utaweka entry yako, kitu kama hicho. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa sasa mpaka hapa, labda hiyo ndio aina ya candle ambayo tunataka kuizungumzia, lakini bila kupoteza muda, labda nionyeshe na baadhi ya mifano yake hiyo candlestick inakuwaje, ili hata baada ya muda utakukutana nayo katika analysis zako uweze kujua hii inaashiria nini. Kwa hiyo labda hapa tukijaribu kuangalia mfano wa hiyo candlestick, cha tu zoom, tujaribu kuangalia ili kiujumla wote tupate kuelewa. Yeah, ukija kwenye hizi candlestick naweza nikasema ni candlestick ambazo ziko vipi. Mfano wa hizi candlestick, ukisikia inverted hammer, kama mnavyojua hammer ni nyundo. Yeah, kwa hiyo yani ni kama nyundo, yani naweza kusema inakuwa kama nyundo, kama unavyoona mfano wa nyundo. Nyundo chini huwa ina ncha ndefu ama mshikio mrefu, hapo juu huwa ina kama kinini ya kugongea. Ndio huku nayo inakuwa kama hivyo, ambayo inaitwa inverted hammer. Inamaanisha vipi? Ni kama sasa kusema nyundo iliyogeuzwa, ikisimamishwa hivi au ikikaa inakuwa kama imegeuzwa, kitu kama hivyo. Kwa hiyo tukija kuangalia mfano hapa, labda candlestick kama hii. Candlestick kama hii tujaribu kuangalia, hii ni inverted hammer. Hii hapa, ambao hapa ina ncha ndefu, hii ina wick ndefu, then huku kitu kama hichi. Hizi ndio zinajulikana kama inverted hammer, ama hii huwa inajulikana kama inverted hammer. Usije ukachukua kitu kama hichi. Hii sio inverted hammer ndugu zangu, hizi ni aina nyingine ya candlestick. Kwa wakati muda kauzidi kwenda tutaeleweshana, zipo aina nyingi sana, lakini kwa candlestick ya leo tutaenda kutumia hichi kitu ambacho kinaitwa inverted hammer kama hii. Kama tunaona ilikuwa inashuka kwenye nini hii, ikaja ikatokea hapa, baada ya nini mbili ikageuza, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo naweza nikasema ukitokea umeona kitu kama hichi au ma inverted hammer, au ukitokea umeona hii rejection candle, inaashiria kwamba market itaenda kugeuka, lakini usitegemee kwamba ukiona tu basi ujue hivyo. Hakikisha unatumia strategy yako, na baada ya kutumia strategy yako ikitokea sasa kukutana na hichi ni kama kiashiria tu, lakini inamaanisha kama muda wote itakapotokea utaenda kufanya hivyo. Tumia strategy yako, then kitu kama cha kuashiria, ikitokea umeona hichi na unakuwa unategemea market itaenda huku, basi itakuwa ni usalama zaidi kuongeza accuracy ya winning. Yeah, have a nice day.